Mambo ya historical injustice iko kila pahali. Mimi mwenyewe nadai shamba ya Mau Mau kama mtoto wa Mau Mau. Tunang'ang'ana na hii watu walichukua. So ni mambo ngumu kwa sababu sasa hii watu sasa walichukua title deed. Kenya ni nchi ya sheria. Sasa mtu akiwa na title inasemekana hapo ni kwake. Haya, pande ile ingine tunajua hiyo shamba haikuwa yake, alinyakua. Sasa kati ya haki na sheria hapo katikati tunakwama. Kwa sababu sasa hii nchi ya sheria, this is a country of the rule of law. Again, we have the history. How did these people acquire this land? The balance between the law and historical injustice is a very thin line. Yeah, kwa hivyo mimi mwenyewe nadai because babangu na mama alikuwa msituni, shamba ilitolewa na wazungu, mzungu mweusi alikuja akanyakua na hatumii, tunaiona tu tukipita swara ndio yuko huko ndani, tunasikia vibaya sana. Afadhali hata hii yenu inatumika huko chai, sisi pale yetu ni swara iko ndani na hakuna kitu inafanyiwa.
Your Excellency, hiyo kuna kesi tayari iliwasilishwa. Nakumbuka Professor Paul Chepkwony aliyekuwa governor wa hapa.